Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia nichangie sehemu ya utalii. Naipongeza sana serikali kwa kuona utalii ni sekta muhimu sana ambayo inaingizia taifa mapato. Lakini pia pamoja na jitihada zote hizo kubwa zinazofanyika, na bado kuna vivutio vingine vingi ambavyo serikali bado haijavirasimisha au haijavibainisha kuwa ni vivutio pia vya utalii katika maeneo mengine mengi. Sisi mkoa wetu wa Morogoro tuna vivutio vingi vya utalii. Kuna maporomoko ya maji kule ambayo huwa yanatiririka yenyewe bila kunani, kwa hiyo napo ni kivutio mojawapo. Lakini kuna mabonde yale ya Udzungwa ambapo pia nayo ni kivutio kikubwa sana cha utalii. Lakini bado kwangu kule Malinyi kuna kivutio cha utalii cha bwawa. Kuna bwawa moja ambalo ni la kihistoria na ambalo ni zuri sana. Labda niwaeleze kidogo tu, kule Malinyi tuna bwawa moja katika eneo la Kilosampepo. Kunajulikana sana kwa jina la Yoanja kwa sababu watu wengi hata viongozi hapa, nadhani hata Mheshimiwa Tarimba unakufahamu Yoanja kule. Alikuwa anatokaga Chifu Kilembwani. Kwa hiyo kule kuna bwawa la maajabu ambalo yani ni kubwa, lina viboko weupe weusi, lina mamba mle ndani, lina samaki, lina ndege wazuri. Na hilo bwawa lilikuja kwa historia kwa sababu kulikuwa na mwanamama mmoja ambaye alikuwa anaonewa sana na mume wake. Yani ananyanyasika sana. Kwa hiyo baada ya yule mama akawa anatafuta suluhu yake ni nini? Suluhu yake ni kwenda kwa chifu ili aweze kwenda kupata msamaha au msaada kwa ili mume wake asimpige. Alivyoenda kwa chifu akitegemea chifu atampa jibu pale pale au atatoka naye kwenda kwa mume wake. Lakini baada ya hapo chifu akamwambia, nimepokea malalamiko yako, kwa hiyo wewe nenda, sisi tutakuja kesho. Yule mama akawa anaogopa kurudi, yule mume wake kule nyumbani atampiga. Kwa hiyo akawa amekaa pale akasema, mimi siondoki, mimi naogopa mume wangu atanipiga kule. Chifu akamlazimisha, nenda, sisi tunafanyia kazi, kesho tutakuja na hii timu yangu. Yule mama alivyokuwa amemwaga chifu, amegeuka tu amempa kisogo, huku nyuma likatokea bwawa. Kulikuwa na kijiji pale, nyumba kama 200 na lakini zote zilizama kwenye maji. Pale pakageuka bwawa, lile bwawa likawa lina viboko hao weupe weusi, lina samaki wengi sana, lina mamba wengi mno. Lakini na cha ajabu wale mamba hawali binadamu. Unaweza ukashangaa ni lini mamba akakosa kula binadamu, lakini hawali binadamu. Wako pale, ila akitoka na mafuriko hivi akatoka yule mamba akaenda kwenye mito huko huko, akienda anakula, lakini akiwa kwenye lile bwawa hali. Kwa hiyo ni kivutio kizuri mno na ni bwawa kubwa kabisa kama bwawa la Mindu, labda limekosekana kidogo tu. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa napendekeza na maeneo kama haya ya utalii yaweze kurasimishwa, kubainishwa ili yaweze kuongezea taifa mapato, lakini pia na ajira kwa vijana wetu. Kwa hiyo nilikuwa baada ya kusema hayo naunga mkono hoja. Asanteni.
Asante sana Mheshimiwa Mectidis Flaten Mdaku.